Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Kila tarehe 14 ya mwezi wa pili huwa siku ya wapendanao duniani, lakini naweza nikasema kwa tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka 2018 ilikuwa ni siku mbaya kabisa kwa upande wa Simba wa Afrika. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady, baada ya Zari the Boss Lady mwenyewe kuamua kuweka wazi kwamba Diamond Platnumz amekuwa akifanya vitu ambavyo vimekuwa vikimvunjia heshima na kutoa ule utu ambao anao, ukizingatia kabisa kwamba Diamond Platnumz ni superstar mkubwa kabisa Afrika, na mimi naweza nikasema Diamond Platnumz amekuwa akifanya poa kabisa kwenye masuala yake ya muziki, lakini mwisho wa siku imekuja kuonekana kwamba Zari aliona isiwe poa kwa vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Diamond Platnumz, na hivyo akaweka wazi kwamba ni vyema wawili hao wakaachana. Lakini kumekuwa na miaka miwili tokea wawili hao waweze kubwagana, lakini siri nzito imeibuka baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachana na mwanadada Tanasha Donna kutoka nchini Kenya. Lakini tunatambua kabisa kwamba Zari the Boss Lady mwenye makazi yake huko Durban nchini Afrika ya Kusini, kwa sasa inasemekana wawili hao wapo kwenye mazungumzo na mapenzi mazito zaidi, lakini ikiwa ni kwa siri, na hii siri imevujishwa na moja ya watu ambao wapo katika familia ya Diamond Platnumz. Na tunatambua kabisa kwamba licha kwamba kulikuwa hakuna maelewano mazuri baina ya wawili hao, lakini mwisho wa siku inaeleweka kwamba katika familia ya Diamond Platnumz amekuwa na mazungumzo na mwanadada huyo, pia vile vile mzazi wa watoto wawili kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini tunatambua kabisa kwamba Zari the Boss Lady ana watoto watano. Lakini ukweli ni kwamba Zari ni mwanamke ambaye anapendwa sana katika familia ile ya Diamond Platnumz, na huo ndo ukweli, kwa sababu tunakumbuka kabisa moja ya vitu ambavyo vimewahi fanyika pale ambapo wawili hao waliweza kubwagana kwa sintofahamu ambazo Zari aliweza kuziweka hadharani, na ikiwa moja ile ambayo Diamond Platnumz aliweza kupata mtoto wa nje kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto bila ya kumshirikisha. Lakini mwisho wa siku tulikuja kuona kwamba Zari mwenyewe amesema kwamba kiukweli Diamond Platnumz alikuwa akifanya vitu ambavyo si poa. Lakini pia vile vile kama unakumbuka katika utambulishaji wa Mbosso Khan Mshedede, moja vitu ambavyo vilifanya Diamond Platnumz akiwa na mwanadada Wema Sepetu, pia vile vile vilimkwaza kabisa bidada Zari the Boss Lady. Lakini mwisho wa siku imekuja kuonekana kwamba Babu Tale ni moja ya watu ambao wameshughulikia swala hilo kwa ukaribu zaidi ili Diamond Platnumz aweze kurudiana na mwanamama huyo, kwa sababu inasemekana moja ya vitu ambavyo Zari alikuwa akivifanya ni kumcontrol kabisa Diamond Platnumz. Pia vile vile alikuwa akifanya maendeleo makubwa zaidi, kwa sababu tunatambua kabisa kwamba Diamond Platnumz inasemekana ndiye mtu ambaye alimshauri Diamond Platnumz aweze kujenga mji wa Madale, na hivyo unaweza ukaona ni maendeleo ya kwa namna gani mwanamke anakushauri. Lakini mwisho wa siku tumekuja kuona baada ya wale wanawake wote ambao amekwisha tembea nao baada ya kuachana na Zari, hakuna kitu chochote kile ambacho ni cha msingi kimeendelea. Huo ndo ukweli, najua wengi mtabisha na mtadrop comment zenu hapo, lakini ukweli hauwezi kupingika. Mwisho wa siku Zari ni mwanamke ambaye kiukweli kwa sasa amekwisha maliza kila kitu katika maisha yake ya ujana. Hivyo ndivyo ambavyo wengi wanaamini, na hata Mama Dangote mwenyewe anaamini kabisa kwamba Diamond Platnumz endapo atatulia na Zari the Boss Lady atafanya vitu vya msingi zaidi, kwa sababu ndiye mwanamke ambaye ana maendeleo. Leo hii tunatambua kabisa kwamba Zari ni mwanamke ambaye anamiliki college huko nchini Afrika ya Kusini ambayo inakuwa inamuingizia pesa, lakini pia vile vile ana vitega uchumi vingi, pia vile vile anafanya mambo mengi. Na Zari ni mwanamke ambaye aliwahi ingia katika jarida la Forbes kuwa wanawake wenye ushawishi mkubwa kabisa, na pia vile vile wanawake wenye mambo ambayo wanafanya ujasiriamali, na unaendelea kuwasogeza na kuonekana kwamba ni watu wenye ushawishi mkubwa katika jamii yetu. Kwa hivyo ndivyo ambavyo ukweli upo. Lakini mmoja ndugu wa Diamond Platnumz baada ya kuthibitisha hilo, lakini wakiomba kwamba majina yao yasiwekwe hadharani, ni kwamba kwa sasa baada ya Diamond Platnumz kuweza kubwagana na Tanasha Donna, Diamond wanaendelea kuimarisha mahusiano yao kwa karibu kabisa na Zari the Boss Lady, na huo ndo ukweli. Na mwisho wa siku naamini kabisa kwamba kila kitu kitakuwa safi, na natambua kabisa kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady wana mashabiki wengi na wana watu wengi ambao kiukweli wanapenda kapo yao iweze kurudiana, na mashabiki wengi watafurahi pale ambapo Diamond Platnumz wataweka hadharani, na swala hilo kila mmoja anaweza akalielewa kwamba Diamond Platnumz kwa sasa Wamerudiana na Zari the Boss Lady. Huo ndo ukweli wenyewe. Ndani ya Matukio Online TV tunajitahidi tuweze kukuletea taarifa hizo zote kila pale ambapo sisi tunakuwa tumezipata na kila hatua ambayo inakuwa imefikia. Unahisi nini maoni yako baada ya Diamond Platnumz kuonekana kabisa kwamba kwa sasa atarudiana na mzazi mwenza huyo Zari the Boss Lady, Mama Tiffah, pia vile vile Mama Nillan? Unaweza ka drop comment yako sehemu ya comment section, lakini kwamba bado huja subscribe, naweza nikasema kwamba Matukio Online TV ni sehemu pekee ya wewe kuweza kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yetu pendwa kabisa, Mtoto wa Nguvu. Baki nasi, asante sana.